Tumeshtukia tu tulikuwa kilabuni cha Yala. Mimi ni mjumbe wa serikali ya kitongoji. Tumeambiwa bwana, gari imepata ajali darajani mpakani la Yala na Tontela. Sisi tukakimbilia kwenye gari ili tuokoe wale ambao wamepata ajali. Bahati nzuri tukamkuta mwenye gari ametuhoji, jamani, msitukie pale kwenye gari. Na hata mimi nimeshashtukia tu, kuna nini? Akatuambia. Mimi nilipofika pale gari yangu nikaona ikalipuka tu, imelipuka yeye. Tufanye nini? Akasema jamani, kuna vijana wa changamoto wakafika pale wakazima kuchukua mchanga nini, ikashindikana ile.
Kitongoji cha Mawimba, kijiji cha Tontela, kata Chilulumo. Kweli nilikuwa Yala, mwalimu Mbilinyi akaja hapa Yala pale akasema jamani, kuna gari imeshapata ajali. Na kweli baada ya kufika hapa tukakuta gari imeshapata ajali, limelipuka moto. Baada ya kumwagia mchanga tumeshindwa katika wananchi tulivyofika hapa. Na mimi niko kitongoji cha Mawimba. Katika sehemu hii hapa gari iliyoungua ni sehemu ya kwangu kama kitongoji cha Mawimba.
Erasto Agustino, mkazi wa Tunduma. Gari yangu ni Hilux Safu, ni T246. Nikiwa kwenye safari yangu, nilikuwa na safari kama siku zote ninavyotembea, lakini kuna dalili ambayo niliiona huko nyuma. Gari nilijikuta inaenda msituni. Nikaangalia gari na tatizo gani, hamna tatizo. Nikawa nimeendelea na safari. Nikasema ngoja, sababu naenda nyumbani niwe mwendo tu taratibu. Na kweli nikawa taratibu. Nilivyofika hapa Yala navuka hili daraja, nilisikia kitu kimelia mbele ya gari kama bomu. Kwa kweli ningekuwa ni sehemu mbaya, labda ningeenda kuangukia mimi mwenyewe kule. Ndio maana nimeenda kule, nilivyoona moto kule mbele nikawa nimetoka, nikachukua begi nyuma, nikawa nimeiacha gari kwa sababu ule moto hata uwezo wa kusema kukabiliana nao ulilipuka mkubwa mno. Nikawa nimetoka mpaka wananchi wakawa wamefika hapa, wakawa wananihoji, nikawa nawaambia mambo kama haya yaliyotokea. Nafikiri ndio mpaka hivi nimekuja safari yangu na hii ajali iliyotokea. Kwa kweli sielewi, kwa sababu gari haina tatizo lolote toka nimenunua. Huu mwaka ni wa tano.